Wanasiasa wakuu nchini Russia wamelipinga takwa la kundi la nchi saba tajiri zaidi duniani G7 la kuitaka Russia lirudishe udhibiti wa kinu cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhia kwa Ukraine. Konstantin Kosachev, naibu spika wa baraza la juu katika bunge la Russia, amesema haiwezekani tena kwa Russia kusalimisha udhibiti wa kinu hicho kwa Ukraine, akisisitiza kwamba ili kuhakikisha usalama wa mtambo huo, udhibiti kamili wa Russia unahitajika. Kosachev aliungwa mkono na Leonid Slutsky aliyetuhumu Ukraine kwa kile alichokiita kuwa ugaidi wa nyuklia. Kwenye mtandao wa Telegram, Slutsky amesema kauli zote za mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la G7 si lolote bali ufadhili wa ugaidi wa nyuklia. Slutsky hakutaja kwamba hali kuhusu mtambo huo ulitokana na uvamizi wa Russia. Vikosi vya Russia vimekuwa vikudhibiti mtambo huo uliopo katika eneo linalotarajiwa kukumbwa na makabiliano makali katika vita nchini Ukraine. Nchi za magharibi zimeitaka Russia kuondoa vikosi vyake kwenye mtambo huo. Nao Umoja wa Mataifa ulitoa wito Alhamis kutaka eneo la mtambo huo liwekewe marufuku ya shughuli zozote za kijeshi. Hata hivyo, Russia haijaonesha dalili yoyote ya kukubali kuwaondoa wanajeshi wake kwenye mtambo huo walioukamata mwezi Machi. Ukraine imesema imekuwa ikipanga kwa wiki kadhaa mashambulizi ya kukomboa mji wa Zaporizhia na mikoa jirani ya Kherson, ambayo ni eneo kubwa zaidi la himaya yake lililokamatwa na Russia kufuatia uvamizi wake wa Februari 24. Russia imeweka maafisa wake wa majimbo katika maeneo hayo, ikisema wanakusudia kupiga kura ya maoni kwa wakazi wa maeneo hayo kujiunga na Russia.